Utaokoka. Wacheni kuchanganya wokovu na takataka. Leteni mikono hapa. Leta hapa. Stupid. Wewe na wewe ni wa nini?
Tangu utotoni mimi nimekuwa nikipitia changamoto mingi.
Nani hakupitia changamoto dunia hii? Nani? Hata sisi tumepitia changamoto.
Nilikuwa nimeota kama nimekibishwa na wazee wawili ati bolo yangu anataka.
Yeah.
Niko na ball saa hii na kuna mzee alikuwa ananikibisha na nasema nataka bolo yangu itoke.
Tibolo yako itoke.
Niko na ball. Anasema anataka itoke.
Oh, nilikuwa nimesikia kitu kingine.
When I see first day, I know say
You supposed to be a dinner man.
Nilikwambia hii si kanisa. Kanisa ni zile ziko kule Kawangware huku mnatoka. Hapa ni rifaro. Atoke Machakos, atoke wapi? Hapa ni rifaro. Ni zile kesi zimeshinda wale wengine. Atoke Mombasa, atoke Murang'a. Rasta.
Kigoma Murang'a.
Murang'a Kigumo. Unaenda wapi?
Nimekuja hapa kutafuta Mungu, niko na 13 years na agukaga nafanya oh.
Ah, ndio kae, sitaki pesa. Sitaki. Sitaki, ndio kae nayo. Alikuwa na kagari kama hali ya hivi. Mimi nilikuwa na V8. Ati ameona Ng'ang'a mahali na Ng'ang'a ni kama ako na pressure anataka kujinyonga. Kuishi magirogwa. Mimi nijinyonge after nimetoka jela. Nimetoka jela, nimetoka kwa mkokoteni. Niko sasa kwa magari makubwa nijinyonge. Alipatikana amekufa juu ya mwanamke. Nilisoma juzi katika Ecclesiastes.
He need deliverance.
Ecclesiastes. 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 Sasa wengine mnanichekelea na hata hamjafika airport.
Get out. Me. Come on here, babe. They go, you go.
Unaweza kuwa makanga. Umoja, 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 jogoo umoja, 50, 50, 50. You peleka the best vehicle in Kenya. Hata very soon, I think 5 years to come, nitakuwa na helicopter ya kusumbua watu akili tu. Ya kusumbua watu akili, naambia dereva pitia kwa huyu. Nikijua mahali unakaa na unanipitia, kinapitia hapo, kuku zako zinatoroka zote. Huwezi fanya hiyo kama 200, 200, 200, kama kwa 200, 200, dodola. Dodola 200, 200, mkate moja 200. Lete 200, lete 200, hakuna change. Hakuna change. Lete 200, 200, 200 kwa mkate. 200 kwa mkate, mandazi ni 100. 200 kwa mkate, mandazi na hakuna change.
God have mercy upon us.
Amka. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako. Chukua mizigo yako toka. Toka nje. Nilisema watu wasiingie hapa na trouser. Sijui kama ushers mmeangalia.
Yeah.
Kama unakuja hapa ujue unakuja kuabudu Mungu, si kufanya umalaya.
Yes.
Sasa kuona mtu anatoka hapo wewe. Utatoka. Enda polisi, ukimaliza hapo sema nilikufungia. Utatoka. Ulikuwa umekaa hapa utuibie neno. Ndio utoroke ng'ombe wewe. Utatoka. Hakuna mahali ukae masaa yote hiyo utoke na shetani ni mwizi na mnyang'anyi.
What's he talking about?
Let me just say this and I'm not even sorry. Pastor Nganga hubamba mafala, yes, that man anabambanga tu mafala peke yake.
Unachukua masaa mengi kujirebesha na una shida mchana mzima hata haukatiwi na mtu. Wanawake wanarepiwa, we hata mtu akukurepa hakuna.
Every Sunday kanisa tu imejaa. People just go there to listen to a man who never preaches but insults people every single time. Because I'm just from seeing a video akiambia wanawake kwa kanisa vile ati hawana wanaume. Wachana hata na wanaume, hawana hata watu wa kukurepa, ati hakuna hata mtu anaweza kurepa.
Ndio nilikwambia hii si kanisa. Kanisa ni zile ziko kule Kawangware huku mnatoka. Hapa ni rifaro. Niliona mwanamke mmoja wa simu anasema toa toa, toa toa kwa choo, toa toa kwa jiko. Wewe mjinga. Wanawake wote si malaya kama wewe. Unatoa toa kwa choo kwa nini?
Ati tuwatoa kwa choo, tuwatoa kwa jiko. Watu wote si walafi kama wewe na bwana yako, ng'ombe wewe. Hiyo miti tulichukua, tulibeba hiyo na tukakalia kiti ya Mr. Speaker, tulikalia. Tulikalia shut up. That means you are no longer in parliament. Sisi jinsi. Fanya kazi gani?
Fua nguo. Sasa unafua nguo, unaosha vyombo na hakuna.
Wapi ile kagari? Lete hiyo kagari. Yes. Wapi yule msichana wa yule baba yake ana mkokoteni? Chukua hiyo, ni yako hiyo. Hiyo. Sasa hii ni madasi. Unapika madasi na kofi. Wewe chukua hii. Chukua hii sasa. Mayai ni pesa ngapi? Inatoka ngapi kwa duka? Sasa inauzwa ngapi hii? Eh? No, ikiwa imeshamshwa. Eh? Iko na mpaka kachumbari, shut up. Iko na kachumbari 30. Kwani mnakaa wapi? 30. Mayai ina kachumbari. Hai. Siguisha, lete. So, sukuma wewe mwenyewe. Sikusha hivi. Wapi kanafunguliwa? Mwathani Yesu. Oh. Pea hawa mayai moja moja. Nye, wacha wapatie. Ye, unampa na karatasi hiyo. Anagoga goga alafu na mpe na karatasi. Sasa ni mtu ameniletea hizi tano. Akaniambia nikipata mtu atakuwa nalipa 500 kwa wiki. Hiyo 500 inaongezwa inanunulia mwingine. Sasa wakiwa watano, hii ni 5000 bila stock. Kachumbari, anakia kachumbari. Anza na Wainaina. Customer. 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 Leo ni leo. Sawa. Imenunuliwa. Wapi yule mama ana mtoto? Ule ana mtoto wa Rongai. Nilikupa 2000 na ya mtoto mmoja. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Coffee ni how much? Sijui. Eh?
10 bob.
10. 10?
Yeah.
Hai. 10 vipi? Si 50? Eh? Coffee ni 10. Eh? Haina maziwa. Hebu weka moja lete. Kuna kikombe kubwa. Hey. Sasa tena itajaa 1000 nini? Oh, kuna watu wa kwa maelfu na watu wa hapa na nyinyi wa hapa chini. Semeni na hama leo. Hebu. Let me test this. Haya, na kana moto. Haya. Hebu wekea huyu. Wekea huyu. Wekea huyu. Kuna watu wako hapa, hebu letea huyu rafiki yangu. Mama, chukulia huyu. Chukulia huyu rafiki yangu, mletee. Ule mgeni wako.
Hii ni sawa. Hii. Lakini hiyo sukari si nyingi, ametoa wapi? 10. Hai. Hii ni kama ya 20. Hii ni kama 20, maana sukari hiyo hii kikombe. Hii ni ya 20. Utajua hujui. Oi. Na mbona huwapati madazi? Oh, ni chapati. Ni chapati ni madazi. Hiyo nitakula baadaye. Mko sawa? Kuna corona? Mwenyewe mko salama? Sasa wewe hapo. Nimepita hapo juzi, kuna baridi, wasikia baridi. Kwa nini uliwacha shule?
Form 1.
Hukuenda form 1? Sasa kwa nini mnakaaga hapo? Napitaga hapo na waona. Kwa nini mnakaa hapo?
Tuna
Hamna mahali pa kwenda. Mchana mna shida, shughuli. Nyinyi si waizi.
hatuibangi.
Si waizi. Sasa mtafanya hivi. Sasa msilale hapo. Sawa? Nitawatafutia mahali pa kulalaga. Sawa? Alafu mkikaa vizuri, mkae vizuri. Hoteli imefunguliwa. Waende kwanza wakule, na huyu angaliliwe kagua anasikia baridi. Hata huyu. Ya, kuna mdogo
Ndio tunangoja na kamna mguu.
anakuja na nani?
Wamebaki na kijana mwingine wanakuja na mguu.
Wanakuja. Wakuje tu. Sasa kwanza mwende mkule pale, alafu wakule chakula hapo, alafu waangaliliwe kule kuna zile vitanda na mattress. Wa kwanza waoge, kwanza wakule, maana kuna baridi. Wakule kwanza, hata kuoga tunaweza oga kesho ama namna gani?
King and Jehovah, katikati ya milima na
Tunaweza oga hata kesho. Maana kuna baridi, tutaogaje? Hata tunapiga makofi tutaogaje? Kwanza wamesikia kuoga, wewe kuoga. So wapeleke pale wakule chakula, alafu warudi.
njia isiyo usituache.
Mwangalie nguo zile kule ziko. Endeni mka. Hii ni nini? Ni
Roho inapenda, lakini mwili imekuwa mdhaifu.
kuja. Hebu ni nini?
Nimesikia matisho imekuwa naomba tu
Hebu mwaga nione.
Magunia za kazi.
kibali kutoka kama vile
Mwaga.
Ni magunia za kazi na
Daudi
Sio za kulalia.
za kulalia.
Kuna mpaka nini hiyo?
Ni maziwa. Ni maziwa hii.
Mnapika cha na kutaka kuna moto hapo. Mnapika. Basi chukua tu magunia yako. Lakini utatupa tu. Na maziwa kweli. Sawa. Hizo gunia hata usiwe na haja nazo.
Daudi aliposikia sauti anamtafuta,
Maisha imebadilika hiyo. Yeah.
akapatia jawabu. Kwa ngumu, mambo imekuwa ngumu kwangu, imekuwa kwa mlima, nahitaji rehema zako. Nimetoka Mombasa, umenilinda, nimefika Yerusalemu. Sasa ninaomba tu kwenye kiti chako cha enzi pamoja na makerubi na maserufi. James Maina, yule mtumishi wako ulimtoa gerezani, ile kazi ulianzisha, baba yangu tumie msaada. Naomba yule malaika mlinzi, yule malaika alikuwa na Joshua, naomba yule malaika alikuwa na Daudi, na wewe ukalinde safari, na wewe ukalinde njia, na wewe ukabariki nyumba hii, na wewe ukasamehe nyumba hii, na wewe ukabariki nyumba hii, na wewe ukasamehe nyumba hii, kwa maana wewe ni Mungu, wewe unastahili kuabudiwa katikati ya milima na mabonde, unastahili sifa. You are the King of man. Yes, my Father. Yes, Jehovah Lika. Yes, my Father. Yes, Lord.
Kila nikipita nasema Mungu watu hawa hapo Nakumatt wanalala hapo nje na makaratasi.
And somebody pray.
Na kwa sababu mimi nililala kama hao, hivyo wamelala, mimi nililala.
Sasa nikipita hapo na waonaga. Sasa nikapiga mahesabu nikasema hapa hii kanyumba kako hapa nitafunika juu. Aka kalisimamishwa hapa. Natengeneza juu, wapewe hapo, wapeagwe chakula. Ya,